Wamelalamika kuwa ni wanahofia kupata kipindupindu kutokana na maji yaliyotuama katika eneo lao kufuatia mvua kubwa iliyonyesha miezi iliyopita na kusababisha mafuriko na madhara na maafa. Akizungumza akiwa katika eneo la Ndumberi, mbunge wa Kiambu Waithaka Wachua amesema kuwa ili kukabiliana na hali hiyo, serikali ya kaunti ya Kiambu itashirikiana na serikali ya kitaifa na wahandisi wa mamlaka ya barabara nchini ili kuweza kukomesha maafa yaliyosababishwa na mafuriko katika eneo hilo ambapo familia kadhaa zimepoteza makazi. Hata hivyo, Waithaka amesema kuwa wanatafuta njia mbadala ili maji yaliyotuama humo yaweze kutolewa haraka iwezekanavyo.
Magonjwa ni mingi sana area hii tangu hii maji ikwame hapa. Wametuambia ati watakwamua hiyo maji na watakuwa wakiitoa juu kuna watu wengi walikuja hapa wakatutembelea wakatuambia kuhusu hii maji watatuondolea, na hakuna mtu amewahi kuondoa.
Shida tunapitia hapa ni magonjwa, umbu ya malaria, magonjwa ni mingi hapa kwa ajili ya hii maji. Nimetembelewa mpaka na MP Mashua, mi naona kwaweza kuwa na suluhisho. Mitangojea tu, ametuambia wiki moja tungojee, atarudi, pengine atarudi na suluhisho.
Haiko mzuri sana, mnaona hakuna kitu kwa shamba, mandizi yote imeanguka na mama amehama kwa nyumba yake. Sasa tunaona ni hatari hata kwa wakaaji wa Ndumberi juu kunaweza sababisha mambo mengi hapa.
Naam, tukitoka maeneo hayo kwa sasa.